Ni muumini wa kanisa hili la Anglikana Ujaha. Mtaa wangu ni Shushani.
Tuambie mjisikiaje kwa
Yaani najisikia amani sana, furaha kubwa sana kusimika mchungaji wetu kuwa Vika General. Kwa kweli kutakuwa ushirikiano mkubwa sana. Tunategemea atuongoze vizuri, atuonyeshe jinsi ya kufanya ili tuwe na maendeleo ya kanisa.
Kwa kweli jambo hili tumelipokea vizuri sana na limetufurahisha, limetukonga mioyo kwa sababu ni miaka mingi ilikuwepo. Kwanza tulikuwa hatuelewi maana ya vika na kazi zake ni zipi, lakini tunampongeza Baba Askofu Emmanuel Gwata kwa kuona kwamba ni vema jambo hili liweze kufanyika na nafasi hii iweze kuwepo katika uongozi wake. Kwa kweli tumeona umuhimu wa kushirikisha uongozi watu wengi, maana inarahisisha hata katika utendaji wake kama alivyoeleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa nafasi hii, baada ya kuifafanua vizuri, tumeona kwamba sasa umefika mahali ambapo na sisi dayosisi yetu itasonga mbele kama dayosisi nyingine zilivyo. Kwa hiyo tunapongeza sana jambo hili na tunampongeza vika, maana ni jambo hili limetimia kwa wakati. Na waasa waumini wa dayosisi yetu tuendelee kumpa ushirikiano Baba Askofu katika shughuli hizi anazozifanya na jinsi anavyogawanya madaraka kwa watu mbalimbali, lakini pia tumuunge mkono Vika General kwa yale ambayo atayaleta kwetu, tuyafanye kazi na tumtumikie Mungu kwa furaha.
Najisikia vizuri sana kwa kusimikwa kwa Vicar General. Matarajio yangu, natumaini kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele,
kwa nini?
kwa sababu Mungu amependezwa na hilo, na kwa kumchagua Vicar General tuna imani ya kwamba kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele zaidi na zaidi. Maana Dayosisi ya Western Tanganyika, ninachotaka kumwambia ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kumhudumia Baba Askofu Charles Gwata kwa maoni ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kumpatia. Tunamwombea sana Baba Askofu, Mungu aendelee kumtumia na kuendelea kumpa maono zaidi. Vicar General naweza kumwambia kwamba Mungu amempenda na amempendelea kwa namna hiyo, aendelee kumtumikia Mungu kwa namna ya uongozi wa Roho.